Baba, ninakushukuru kwa maana umesikia, kwa maana umesema sikio lako si zito ukashindwa kusikia, wala mkono wako si mfupi ukashindwa kuokoa. Asante kwa maana umesikia toba zao. Asante kwa maana jioni leo utaenda kunyoosha mkono na kuwaokoa, na utaenda kusikia dua zao, utaenda kusikia maombi yao, na utaenda kusikia haja zao. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, Mungu Mwenyezi. Nasema asante tena kwa ajili ya muda una wakati huu tunapoenda kujifunza somo hili. Uwepo wako na uweza wako ukatamalaki mahali hapa, ukaniongoze na kunitumia wewe kama silaha na chombo chako, kwa maana kwa akili zangu na ufahamu wangu sitaweza. Ninakuhitaji Mungu Mwenyezi, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, nahitaji uweza na nguvu zako na mamlaka yako ikatembee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo letu leo linaitwa kurudisha kibali kilichoibiwa. Mwambie jirani yako kurudisha kibali kilichoibiwa. Huyo ambaye aongei ina maana kibali chake kipo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kurudisha kibali kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39 na mstari wa 21. Mwanzo 39, kila mtu afike kwenye Mwanzo 39 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawa na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kibali ni neema ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu tangu kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni neema. Kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukasema ni upendeleo ambao Mungu ameweka. Ni neema ambayo Mungu ameachilia ndani ya mtu ili neema hiyo imsaidie wakati wa kubarikiwa kwake au wakati wa kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika Mwanzo 39 na ule mstari wa 21, Mungu akawa pamoja na Yusufu, akampa kibali machoni pa nani? Pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba neema ya Mungu inapokuwa juu yako, ina maana ukifika ule wakati ambao unatakiwa kubarikiwa au kuinuliwa, ndipo Mungu anapokutambulisha kwa watu. Ndipo Mungu atakapokutambulisha, hata kama ni wakati wa ajira yako imefika, au ni wakati wa ndoa, au ni wakati wa biashara, Mungu atakutambulisha kwa wafanyabiashara wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni huduma imewekwa ndani yako, wakati ukifika wa Mungu, ndipo hicho kibali kitakapofanya kazi. Mungu atakuunganisha na watumishi ambao wataweza kukusaidia. Haleluya. Kwamba kibali hiki ni neema ambayo mtu anazaliwa nayo, iko ndani ya mtu tangu kuzaliwa. Sio peke yangu, hata wewe uliokaa hapo, ipo neema ambayo Mungu alikuwekea ndani yako wakati unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwa habari ya Yusufu, kwa nini alipata kibali. Tusome Mwanzo 37. Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 5. Nitasoma. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma mstari wa 9 anasema Yusufu akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona neema hii ambayo Yusufu tunamwona nayo kule Misri alizaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu anazidi kukua, ndipo Mungu akawa anamtambulisha yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba ipo neema au kibali ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani ya Yusufu ili Yusufu aje asujudiwe na ndugu zake, ili Yusufu aje alishe ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu huyu aliandaliwa tangu akiwa tumboni kwa mamake, ile neema ikawekwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ilikuwepo tangu kuzaliwa. Sasa wakati ambao Mungu anataka kumtofautisha na ndugu zake ili ajijue yeye ni nani, ndipo akaanza kusema naye kwa ndoto. Akawa anaota miganda inamuinamia, nyota, mwezi vinamuinamia. Ina maana baba, mama na ndugu zake 11 wote watamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watamuinamia kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile neema ambayo ilikuwa imewekwa ndani yake. Haleluya. Tunaona mwishoni Yusufu alikuja kuwa waziri Misri, si ndio eh? Akatawala, akamiliki kule, hata ndugu zake wakamfata kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hile sio kwamba alisoma. Nataka ujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakupa tangu kuzaliwa na kuna elimu ambayo tunaisoma kwa ajili ya kutusaidia katika kile tulichopewa na Mungu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kwamba Yusufu hakwenda kusoma habari za siasa wala waziri wala chochote, lakini ipo neema tayari ilikuwa ndani yake ya kwamba yeye lazima atakuwa mmiliki kwa ndugu zake, lazima atakuwa kiongozi. Kwa hiyo ile neema alizaliwa nayo. Kwa hiyo kibali hicho alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na kibali, ina maana Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hata wakati wa kubarikiwa, ina maana Mungu ndiye atakaye kutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa na Yusufu. Tunaona Yusufu akachukiwa na ndugu zake, Yusufu akauzwa utumwani. Haleluya. Lakini haikuishia tu hapo. Yusufu kauzwa utumwani, Yusufu kaenda kuishi utumwani pasipo ndugu, pasipo jamaa. Nataka kuzungumza na wewe, wewe uliokaa mahali hapo. Yamkini unaopitia ni kwa sababu ya hatima uliobeba, ni kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameweka. Wakati mwingine anataka upite ili akutambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba akaruhusu Yusufu akauzwa, akaruhusu Yusufu akaenda utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anamsogeza Yusufu ili ile neema yake ikapate kutimia. Kuna wakati unapitia maisha magumu, unapitia kusemwa sana, unapitia kuonewa sana. Nataka nikwambie usikate tamaa. Yamkini Mungu anakupeleka kwenye hatima yako, anakupeleka kwenye kusudi lako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataruhusu upate misukosuko, kwa sababu neno la Mungu nasema dhahabu ili iwe safi lazima ipite kwenye moto. Haleluya. Kwamba lazima misukosuko iwepo. Yusufu alikuwa anapendwa na Yakobo sana. Alikuwa mtoto wa mwisho wa Yakobo. Kwa Mungu angeruhusu Yusufu akae kwa Yakobo angedeka. Haleluya. Asingeenda kwenye hatima, lakini akaruhusu. Tunaona Mungu akawa pamoja na Yusufu gerezani. Ina maana hata wakati anawekwa kwenye birika, hata wakati anauzwa, tayari Mungu alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu. Haijalishi unapita katika mapito gani, unapitia magumu gani, amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Akaingizwa kwenye shimo, akauzwa utumwani, sehemu asiyoijua. Wakaenda kusema huyu ameuawa. Lakini kilichokuwa kinategemewa na Mungu ni ile neema ambayo Yusufu alikuwa amebeba. Na kilichosababisha Yusufu achukiwe na ndugu ni ile neema iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mti usiokuwa na matunda hauwezi kupigwa mawe, si ndio eh? Ukiona watoto wanarusha mawe kwenye mpera, jua kuna mapera yaliyoiva. Haleluya. Kwa hiyo hata unayopitia sio kwamba Mungu hayupo.
Kuna wakati tunawaza hivi, Mungu ametuacha. Mungu anataka uamke ili usonge mbele kwa jina la Yesu. Sio wakati wa kunungunika, sio wakati wa kulia, bali ni wakati wa kuelekea kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiporuhusu majaribu, wewe huwezi kuwa safi. Halo, hatima, sema kibali. Kibali chako ndo kimebeba hatima yako. Ile neema Mungu aliyeweka ndani yako ndiyo itakayosababisha upitie hayo unayopitia. Kuna wakati mwingine upitie ili umkumbuke Yesu. Kuna wakati mwingine upitie ili uombe Mungu aweze kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ana wakati alikuwa amembeba Samueli, hakuwa anajua kwamba amembeba mtu ambaye ni muhimu mbele za Mungu. Haleluya. Lakini Ana akawa anaomba bila majibu. Siku alimwambia mtoto huyu nitamtoa kwenye madhabahu, ndipo Mungu akamfungua Ana tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo unayopitia, nataka nikutie moyo kwamba ipo siku hatima yako itafika. Ipo siku ile neema inaweza ikafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kibali ni upendeleo au ni mvuto ambao Mungu akiweka ndani yako inakuwa kama sumaku ya kukukutanisha na watu na lile kusudi lako. Haleluya. Ndio maana unakuta hata mabinti wanapofika kuanzia miaka 21 pale kibali ndo kipo. 21, 22, 23, akija kufika 30 kibali kinakuwa kimefanyaje? Hamsemi. Bwana Yesu asifiwe. Pale unakuta akichumbiwa anasema nimpeleke wapi huyo? Wa kazi gani mimi? Hajui hata kuvaa, hana hata hela. Sasa ikifika miaka 30 kuendelea, maombi yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kibali cha Mungu kimefanyaje? Kimepita, wakati umepita. Neema ile inafanya kazi kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi kwa majira. Mhubiri akasema kuna wakati wa kutupa na wakati wa kukusanya. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufanyaje? Wa kucheka. Sasa wakati wa kibali cha wewe kuolewa ndo wakati ambapo ulikuwa unasema wa nini? Kwamba ukiambia fulani kakuona unasema wa nini? Mimi huyu hapana. Mimi bado ni mdogo. Sasa ukifika miaka 30 ile neema inakuwa sasa ni mambo mengine yanatakiwa kufanyika, ndio unaanza maombi, Baba niletee yoyote tu. Haleluya. Ili mradi awe mwanaume. Alafu unaweza kusema hata kama ni babu mwenye miaka 60, vijana siku hizi wanasumbua sana. Kumbe kale kaneema ulikaacha kakafanyaje? Kakapita. Leo karudishe kibali kwa jina la Yesu. Ukarudishe kibali cha ndoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisomee kitabu cha Kutoka 11 na ule mstari wa 3. Kutoka 11.
Kutoka 11 mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Amen.
Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyu Musa alikuwa ni mtu mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna Mungu akawapa kibali machoni pa nani? Pa Wamisri. Lakini katika kibali hiki tunaona Musa alikuwa ni mkuu. Musa alipata upendeleo wa kuzungumza na Mungu. Alipata neema ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Na pale aliposema naye tunaona kwamba kibali cha Mungu kilitembea na nani? Na Yusuf na Musa. Alitembea naye hata jangwani, alitembea naye hata katika bahari ya Shamu. Popote ambapo Musa alikuwa na Mungu alikuwepo, kwa sababu ile neema ilikuwa juu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Neema ile ilikuwa juu yake. Ina maana Musa aliandaliwa tangu tumboni kwa mamake ili aje awakomboe wana wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana na wewe umeandaliwa tangu tumboni kwa mamako ili uje kuwa mtumishi wa Mungu, ili uje kuwa mwimba sifa, ili uje kumwabudu Mungu, ili uje uwe mwinjilisti, ili uje uwe mwalimu. Leo karudishe hicho kibali kwa jina la Yesu. Haukupewa kibali cha kwenda kuwa mama ntilie wala cha kufanya biashara ya genge. Yamkini Mungu alikuandaa ili umtumikie, ndio maana leo biashara haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakukuwekea neema ya genge, Aliweka neema ya kufanya uinjilisti. Hello. Tunaelewana eh? Unapoanza tu uinjilisti ukasema haleluya, Bwana Yesu anaokoa na nini, neema ya Mungu inakuwa juu yako. Sasa kile kibali kinaanza kufanya kazi, ndio pale unaanza kushuhudia watu. Kila Jumapili unakuta unaleta watu kanisani kwa sababu tayari kile kibali kinaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kibali ni neema. Muulize jirani yako, una kibali? Muulize kibali kipo? Kama kimeibiwa leo kitarudi kwa jina la Yesu. Yeye kasema kipo au kimeibiwa? Kama kimeibiwa kitarudi kwa jina la Yesu. Yupo Yesu Kristo aliyetuletea neema tena. Hiyo neema itaenda kurudi juu yako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Musa akapata kibali. Musa, wakati Musa hajapata kibali, aliua Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunasoma Biblia. Wamisri na Waibrania wenzake wakamkataa, wakataka kumuua. Wakasema wanataka kutuua kama yule Misri. Wakati ule kibali cha Mungu kilikuwa hakijaanza kufanya kazi. Haleluya. Kwamba ni kweli aliandaliwa, lakini majira yake yalikuwa hayajafanyaje? Hayajafika, yakamlazimu Musa kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati majira yalifika, Mungu akamwambia nataka uwaendee watu wangu. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Kwamba wakati ulipofika akasema na Musa, na wewe wakati wako utakapofika atasema na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hautakiwi kusema nataka kuwa kama fulani. Kila mtu ana kitu chake Mungu ameweka. Hutakiwi kusema nataka kuwa kama Pastor Jackie. Pastor Jackie ipo neema Mungu ameweka ndani yake ambayo nikikupa uwezi kupita majaribu ninayopitia. Haleluya. Hata Yusufu neema aliyokuwa nayo Musa hakupita kama Yusufu alipopita. Hello. Tunaona vya Yusufu vilikuwa vikali mpaka gerezani. Vya Musa alikimbia, Musa akawekwa kwenye safina, lakini mapito yakatofautiana kutokana na ile neema iliyokuwa juu ya Musa na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hutakiwi kujifananisha na mtu. Tunaelewana eh? Unatakiwa kuwa wewe kama uwe wewe kama wewe. Kama ni uinjilisti ufanye uinjilisti wewe kama, sio wakati wa kusema mimi sijaenda kushuhudia watu kwa sababu fulani hakwenda. Ulichonacho ndicho alichonacho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Yuda ametumika kuleta uzao wa Yesu duniani, lakini Yuda huyo huyo hakutembea na Yusufu katika njia zake, hakumsaidia Yusufu mapito yake. Ina maana kulikuwa na neema nyingine ndani ya Yuda na kulikuwa na neema nyingine ndani ya nani? Ya Yusufu. Kwa hiyo wakati wa Yusufu ukafika na wakati wa Yuda ukafika. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni upendeleo, ni neema, ni kitu ambacho Mungu, yani kibali kikifanya kazi unakuwa ni mtu wa kukubalika, unakuwa ni mtu wa kupendwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni mtu tu, yani hata wakati mwingine ukizungumza kila mtu anatamani akusikie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni biashara, kila mtu anatamani kuja kununua kwako. Hata kama ni mandazi utasikia kama yale ya mama fulani yameisha, usiniletee mengine, kwa sababu kipo kibali ambacho unatembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Haleluya. Basi tusome katika kitabu cha Esther. Esther, naomba unisomee Esther sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17.
Kitabu cha Esther
Sura ya 15. Sura ya 2 mstari wa 15, sorry.
sura ya pili
Mstari wa 15 hadi 17.
mstari wa 15 hadi 17. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona Esther alikuwa ni mjomba wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa ni binti yatima. Yatima kabisa, hana baba, hana mama, anamtegemea Mordekai ambaye alikuwa ni mlinzi kwenye lango la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikatokea wakati mke wa mfalme anaitwa Vashti akajiinua mbele za mfalme, akaota kiburi. Ndipo mfalme akapiga mbiu akasema aitiwe mabikira. Bwana Yesu asifiwe. Ili aje ajipatie nani? Mke. Haleluya. Kwa hiyo wakaitwa wanawali pale wengi, lakini neno la Mungu linasema Esther hakutaka kitu chochote. Hebu sema hakutaka kitu chochote. Esther hakupaka makeup. Esther hakupaka poda, wala hakuvaa mavazi yoyote ya aina yoyote ile mbaya. Alisema atakaa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba hakupaka poda, hakupaka makeup. Wakati wa kibali ikifika, hata kama hujui kuvaa utapendwa kwa jina la Yesu. Hata kama hujui kuoga, kibali kitazungumza. Hata kama hujui kupika, kibali kitazungumza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Esther hakujipaka makeup, Esther hakujipodoa, lakini Esther akapata kibali machoni pa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka kuvuta picha wale wadada wengine jinsi walijipodoa. Wakaweka mpaka kope zile za duniani. Halo. Wakavaa mpaka nguo fulani ili mfalme akapende. Nataka nikwambie, Mungu haangalii uzuri wako. Mungu haangalii umbo lako. Mungu anaangalia kile alichokiweka ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama una sura mbaya, wakati wako ukifika, Mungu ataruhusu kile kilicho ndani kiseme. Ataruhusu kilicho ndani kizungumze. Hata kama ukitembea wakuelewi, hata kama miguu ikoje, wewe muamini Mungu kwamba wakati wake ukifika, yupo atakaye kukutanishwa na wewe, yupo atakaye kuja kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Esther hakujiremba, lakini neno la Mungu anasema akapata kibali. Mtoto alikuwa yatima. Nadhani hata hela ya mafuta Esther alikuwa hana. Hello. Tunaelewana eh? Sasa nyewe unakuta binti ndo unakuwa, badala ya kutulia kwa Mungu ili kibali kizungumze, unaanza kuvaa nguo za ajabu ajabu. Unaanza kujipaka vitu vya ajabu ajabu. Hautaolewa kwa sababu unavaa, hautaolewa kwa sababu umejiremba, bali ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kibali kitafanyaje? Kitazungumza. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wataenda kurudisha kibali chao? Wangapi wataenda kukomboa kibali leo? Kama ulikuwa upendwi ukapendwe, kama ulikuwa kubaliki ukakubalike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kikizungumza, hakuna mtu anayeweza kusema. Hakuna lolote litakaloweza kuzuia, maadamu ni Mungu ameruhusu. Na leo nataka ukarudishe kibali chako, ili waliokupiga leo wakapigwe wao kwa jina la Yesu, waliokutesa wakateswe wao, waliokuumiza wakaumizwe wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa unalala na njaa, mwamini Mungu. Mungu yupo kwa ajili yako, hata kuacha katika jina la Yesu. Kama alivyotembea na Musa, atatembea na wewe. Kama alivyotembea na Yusufu, atatembea na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Kipo neema Mungu ameweka ndani yako. Ipo neema ambayo adui anaifuatilia, neema ambayo adui anainyemelea. Mkimbie adui kwa jina la Yesu, kwa maana neno la Mungu linasema mkimbie shetani naye atawakimbia, mkatae naye atakukataa, mkaribie Mungu naye atakukaribia. Umaskini, shida zako, kukataliwa, kuchelewa kuolewa, kusikutenge na uso wa Mungu kwa jina la Yesu. Hata kama una miaka 40, hata kama una miaka 60, utakutana na mzee wa miaka 60 na yeye mjane, mtaoana. Hello. Hata kama una pua mbaya, wasichana wanakukataa, Mungu atakuletea kuipenda hiyo pua kwa jina la Yesu. Usikubali kujirahisisha. Usikubali katika jina.
Ulicho nacho ndicho kinachowindwa. Alichokuwa amebeba Yusufu ndicho kilikuwa kinatafutwa. Leo kataa kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, lazima nivuke, lazima nimtumikie Mungu, lazima niimbe, lazima nihubiri Injili katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaenda kurudisha kibali hapa. Si ndio eh? Si ndio eh? Nataka kuomba na mtu ambaye akipata mimba zinaharibika, au hajapata ujauzito, au akiolewa anaachika, au akichumbiwa anaacha. Nataka huyo mtu aje hapa mbele sasa hivi. Mtu ambaye ukipata ujauzito unaharibika, au hujawahi kupata ujauzito na unatamani Mungu akupe, njoo hapa mbele. Kwa jina la Yesu naenda kinyume na jini mahaba na mzimu wa ukoo na yule joka anayemiliki kibali changu cha ndoa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zile pete nilizovalishwa kwa namna ya rohoni ninazivua kwa jina la Yesu. Zile zawadi nilizopewa kwa namna ya rohoni nazikataa kwa jina la Yesu. Ewe jini mahaba, ewe jini mahaba uliye ndani yangu leo nakukataa, nakukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kupiga popote ulipo, umekaa kwenye tumbo, umetesa uzao wake, pigwa, mwachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pigwa ewe jini mahaba, ewe mzimu wa ukoo, ewe joka unayemiliki, na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea, hama ndani yake. Na kutenga kwa jina la Yesu, na kutenga kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa nakata huo muunganiko, nakata huo muunganiko katika jina la Yesu. Hutakuwa naye tena, hutamiliki rohoni tena. Na mfungua kwa jina la Yesu Kristo, na mvua hizo pete, cheni ulizomvalisha, na mvua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ile roho ya kukataliwa, roho ya kuachwa ndani yake, na muondolea kuanzia sasa katika jina la Yesu, na kufungua kuanzia sasa. Jini mahaba ulioingia kwake kwa kupitia vazi, leo na kuteketeza kwa moto wa Mungu aliye hai, na kupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umekuwa ukiishi naye, ukilala naye ndani, na washa moto kwenye chumba chake, na washa moto kwenye kitanda, moto kwenye mavazi, moto ndani ya mwili wake. Pigwa, mwachie, pigwa, hama ndani yake kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, achia kibali, achia kibali, kibali cha ndoa, kibali cha kukubalika, achia kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa moto wa Mungu aliye hai. Hutamiliki tena, hutamiliki huyu tena. Kuanzia leo naachilia moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu ukutenge naye, moto wa Roho Mtakatifu ukutenge naye. Na lile vazi naliteketeza kwa namna rohoni, na lichoma moto kwa namna rohoni. Pigwa ama kwa jina la Yesu, pigwa hama ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina zawadi ulizompa naziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chapa ulizompiga nazifuta leo kwa jina la Yesu. Vyakula mnavyomlisha na viteketeza kwa moto wa Mungu aliye hai. Ninamkomboa sasa na namrudishia kibali chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kibali kilichoibiwa na uchawi, kibali kilichoibiwa na babu, ewe babu unayemmiliki, pigwa hama ndani yake kwa jina la Yesu. Pigwa hama ndani yake, mwachie. Huyu sio mke wako kuanzia leo. Huyu sio mke wako, hautammiliki huyu. Hama ndani yake kwa jina la Yesu. Hama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kibali kilichoibiwa na uchawi na kirejesha, na kirejesha, na rejesha hicho kibali. Pigwa, ondoka ndani yake. Pigwa, hama ndani yake. Pigwa kwa jina la Yesu. Babu, na kutenga naye kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka ya kummiliki tena, huna mamlaka ya kuishi naye tena katika jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wewe uliokaa simama, simama, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naenda kinyume na mwanaume wa kipepo na mizimu ya ukoo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninarejesha kibali changu kilichoibiwa kwa jina la Yesu. Kile kibali cha biashara, cha huduma, Cha ajira, cha ndoa, na kirejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Endelea kuomba, endelea kuomba. Nani amechukua kibali chako? Nani amechukua kibali chako? Nani anazuia? Nani anashikilia? Nani anashikilia? Oh, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali.
kwa jina.
Huwezi kushikilia kibali changu, huna mamlaka. Nani wameshikilia kibali cha uchumi? Kibali cha uchumi, kibali cha uchumi, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Rejesha kibali chako, rejesha kibali chako wewe mwenyewe kwa kinywa chako, kwa jina la Yesu, kwa kinywa chako rejesha kibali, iwe ni kibali cha afya, kibali cha mafanikio, kibali cha biashara, kibali cha ndoa, kibali chochote kile. Omba, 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 rejesha kibali, rejesha kibali kwa jina la Yesu Kristo. Pepo hawezi kushikilia kibali, hawezi kushikilia kibali. Nani wewe unashikilia kibali kwamba siwezi kuoa, nisiolewe, nisiolewe, nisizae, nisizae? Huna mamlaka. Wachilia kibali, wachilia kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kemea, shindana, shindana, shindana kwa jina la Yesu. Chukua kibali chako, chukua kibali chako, rudisha kibali chako, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi sasa kwa jina la Yesu. Simama hivyo hivyo unapomkaribisha Baba ili aje akubariki. Karibu Baba.
Mshangilie Yesu zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Wangapi tunaamini kibali kimerejea? Oh, wangapi tunaamini vibali vyetu vimerejeshwa? Makofi kwa Yesu. Haleluya.